Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo nyenyekevu na kukaribisha katika ibada hii. Karibu sana katika ibada hii ya jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ana ushuhuda? Haya, karibu.
Mimi nilivyopata mchumba kwa mara ya kwanza kabisa, kabla sijasema nyumbani, nilikuja kumwona Pastor John. Nikamwambia, akasema kwamba wala huhitaji kuhangaika, tukae tuombe, Mungu atatenda. Kuna vitu nikawa naviona namsimulia pastor, akasema kwamba kama ni kusudi la Mungu amelikusudia litakuwa. Kwa sababu tumekuwa tukiliombea hili jambo na Pastor John ni kama toka 2017. Toka 2017.
Tunaombea upate mchumba.
Ndio.
Toka 2000 na
Na 17. Alafu kwetu mimi peke yangu umri nimefika paka miaka 28, 29 bado sikupata mtu. Kwa hiyo nilipopata huyo mtu nikamwambia pastor. Pastor akasema tu tuombe, Mungu atatenda. Uhitaji kuwa na wasiwasi, kama ni wa kwako atakuwa. Kwa hiyo nikamwambia mahali anatoa mwezi wa 11 mwaka jana. Basi nikafunga kama siku 30, pastor akaniombea nikaondoka pale siku 30.
ulifunga siku ngapi? Ili tu mzigo uje nyumbani. Mahali si mzigo. Alifunga siku ngapi? Alifunga siku ngapi?
Kwa hiyo nikaendelea kuomba. Basi nilivyoendelea kuomba ikafika tarehe ya kwenda kutoa mahari. Tarehe hiyo takiwa aje kama leo asafiri, akaugua. Imagine watu wameshaandaa kila kitu, ndugu wako pale na familia za Kiafrika mnazijua. Ukileta taarifa ya kwamba mtu ameahirisha aje, yani unajua namna gani ndugu atasema kwanza ulikuwa na wasiwasi. Huyu mbona kama ameharakisha? Hili jambo tulisema uliharakisha wewe. Unajua ni kwa mambo yanakuwa mengi, yani nilikuwa niko frustrated, lakini nikaendelea kumtumainia Mungu. Kwa ilipofika, kwa ikawa imeahirishwa. Ikabidi ilikuwa ni tarehe 5, ikabidi aje tarehe 6 kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa Dodoma. Kwa hiyo jambo la mahari likaenda, jambo likawa hivyo, ikawa imeacha picha mbaya fulani hivi ya hayo mambo ya kuahirisha na vitu vingine. Kwa hiyo tukaendelea, yani ikawa kama vile ndugu kwa kiasi fulani kama vile wamelisusia hilo jambo, yani ilipo tu wanasubiri ndio useme nini, wewe ndio useme hiki kinaendelea, wewe ndio useme hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanaenda na trend yako utakavyosema. Kwa hiyo mimi nikaendelea kumtumainia Mungu, nikaendelea kuomba na kuja hapa naomba, nalitolea sadaka naomba. Yakaendelea, ilipofika kama 2 weeks before, kabla ya kufunga ndoa, alipata uchizi. Yes, alichanganyikiwa mbele yangu.
Ngoja nizungumze kitu kwa habari ya ukichaa. Sema ukichaa. Tuna watu wengi sana hapa mnatembea na ukichaa kwenye vichwa vyenu. Let me be honest with you. Wangapi wanakujaga Jumamosi? How many times toka nimepata ufunuo wa kuombea watu ambao wana shida ya ukichaa, tunaonaga watu ambao ni wazima alafu wanalipuka ukichaa kabisa. Mara ngapi tumeona?
Mara nyingi tu.
Wengine wako hapa nawaona, lakini siwezi kuwasimamisha pasipo ridhaa zao. Sawa eh? Duniani ni bora ujione you are not safe. Ukijiona you are not safe, utamheshimu Mungu, utamtafuta Mungu. Nirudie tena. It is good for you kujiona you are not safe. Utakuja kumtafuta nani? Najiuliza kila siku. Nawaombeaga humu ndani Jumamosi. Nikisema tu ni Jumamosi tu sijataja ukichaa. I believe hawakuwepo. Mtu yuko salama kabisa, lakini kuna kuwepo kuna madai. Nisikize kwa makini. Nimefundisha humu ndani juu ya matukio ambayo dash dash chini yanabeba nini? Habari, taarifa. Alafu yanabadilisha nini? Mpango na majira ya nani? Ya muhusika, sio? Kwa huyu boyfriend wake kuumwa ukichaa, kuwa chizi akiwa anaelekea kwenye harusi, maana yake vita hapo ipo kwenye tukio la kufunga ndoa. Sio kwamba ile ukichaa haukuwepo, ulikuwepo, ila ulikuwa umefichwa katika tukio ambalo linaenda kutokea. Wangapi unaelewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako nilivyosema. Jamani, mimi sinawafundishaga humu ndani, si ndio? Sijafundisha juu ya matukio. Sijafundisha juu ya matukio.
Sijafundisha juu ya matukio. Na nikasema anabeba nini? Ni tukio lipi linabeba habari ipi inayoweza kubadilisha mpango, the plan of God kwenye maisha yako. And the season, and the season, and the season. Sasa ashukuriwe Mungu, huyu tu alipoambiwa anaenda kutolea mahali akafunga siku 30. Hakuhangaika kwenye maduka kutafuta gauni. Sawa? Alifunga siku ngapi? Siku ngapi? Mimi naweka mkazo. Live spiritually. Behave spiritually. Ishi kiroho. Ishi kiroho. Taarifa yoyote nzuri kwenye maisha yako inaweza ikaibua jambo ambalo kufunga na kufungua hautaamini wewe. Nirudie tena. Taarifa yoyote nzuri kwenye maisha yako inaweza ikabeba tukio ambalo kufunga na kufungua you won't believe, hautaamini. Mwambie mwenzako ishi kiroho. Mwambie ishi kiroho. Yaani naelezea tu ile point ya binti yangu hapa advocate kwamba wakiwa wanaelekea kwenye ndoa akanitafuta akaniambia anaumwa nini? Ukichaa. Yaani jamaa tayari ukichaa ume. Nyie shetani ni muongo, mimi nakwambia. Devil is a liar. Kwa nikifundishaga humu ndani, hata kama unajiona wewe uko safe, libebe. Kuna siku isiyokuwa na jina utakumbuka kwamba waga natembeaga hivi nadundika, utakumbuka kwamba waga nashikaje mic. Mimi nakwambia ukibanwa kwenye kona, alafu ndo siku ambayo unapiga simu hata ya mwanamombi mwenzako haipatikani. Sawa eh? Kwa hiyo nikwambia njoeni Jumamosi, mje Jumamosi. Kwa sababu Jumamosi hii kuna ibada ya wanawake kuanzia saa 8, ila Jumamosi ya tarehe 28. 20 ngapi? 29. Nitaanza mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mmoja baada ya mwingine. Niko tayari nipigike, nichoke, mwili wangu uchoke, lakini wewe ukiondoka na uzima wako. Ili siku nikimaliza hii kazi nikienda mbinguni nivalishwe taji. Pamoja kazi yenyewe ngumu, kuchunga kondoo ni shughuli. Aya, kwa hiyo akaumwa, sio?
Yes, basi alipopata uchizi nikamtafuta pastor. Akaniambia hivi, mlete kanisani na kukabidhi kwa hapo nani?
Kishimbo.
Kishimbo. Kwa hiyo nikaja naye nikiwa njiani alikuwa kama ametulia. Nikiwa njiani kama ile hali, kwa sababu inajua, ina maana zile spirit zinajua kwamba anakuja hapa, akawa kama vile ile hali imeongezeka yani ghafla. Nikaanza kusali, nikakemea, nikasema chochote kinachozuia kusudi la Mungu na nyamazisha, na kunyamazisha kwa jina la Yesu, na nitafika kanisani. Huku nimemshika mkono mmoja, huku na dive kwa mkono mmoja.
Uko naye huyo kwenye gari.
Yes, nipo kwenye gari.
Kichaa jamaa kimeruka.
Basi mpaka nikafika hapa, nikakutana na disciple Kishimbo, akaanza kumwombea. Kwanza tu kumwombea tu, spirit zikamanifest, zikasema kuna ex wake ambaye alichukua picha, aliposikia kwamba tunaoana akaipeleka kwa mganga.
Nani alichukua picha?
Ex alichukua picha.
Okay.
Alichukua picha yake akaipeleka kwa mganga, akainenea kwamba akalishwa vitu kiroho, yani akanyoshwa sumu ya nyoka, na mpango ilikuwa ni kwamba achanganyikiwe kabisa, yani completely cheesy, ili asiweze kufunga ndoa. Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 4.
Kwa mengi tuliofundishana hapa juu ya ukombozi, alichokifanya yule dada akatumia kitu gani? Mafundo. Ametumia nini? Katumia mafundo kwa mganga. Sawa, yani ukifikiria picha tu, yani picha ile inaonyesha sumu ya nyoka. Picha ile anaitamkia.
Basi alivyoendelea kuomba, ikaja ndio sauti ya mganga, ikaanza kuongea vyote vilivyofanyika, kila kitu. Kwa akaendelea kuomba, na yule mganga akasema kwamba kuna vitu alilishwa. Kwa akaendelea kusali, kusali, kuomba, akaendelea kutapika vile vitu alivyolishwa. Baada ya hapo tu akawa tu sawa. Kwa mimi nikawa naendelea kumsihi Mungu, kama ni kusudi lako huyu mtu kwamba ni wewe ambaye umemkusudia, basi atakuwa. Sasa ile hali ya uchizi pia tayari ndugu zangu wanaijua na wanajaribu. Ndugu zangu wakawa wanasema kwamba hatuwezi tukaruhusu uende ukaolewa na huyo mtu. Ikitokea akakuua amepata uchizi katikati, unajua kwamba kwa namna gani yani ameombea hayo mavitu yameisha. Kwa kukaa kuna mvutano sana kwenye familia hizi mbili. Kwa ikawa kama vile ile jambo watu kama wanataka nini kulisusia. Nikakaa tena nikasema, nikafunga kavu siku 3. Nikamwambia Mungu, kama ni kusudi lako, naomba ili jambo litokee. Huku nikawa naendelea kumshirikisha disciple, akawa ananiambia kwamba Mungu ni mwaminifu, mwezi wa 4 utafunga ndoa, lakini hakusema tarehe gani. Alisema mwezi wa 4 lazima utafunga ndoa. Ndoa ilikuwa ni tarehe 29. Basi sasa hapo katikati ikawa kama sasa ndugu anasema kwamba mimi nikakae naye kwanza, tuendelee kuchunguzana vizuri kama atakuwa sawa. Yaani wanaruhusu kwamba niende nikakae bila ndoa, lakini ndoa hawaruhusu nikafunge. Kwa mwenzangu naye ile jambo akawa analikataa. Akasema mimi siwezi, ina maana kwamba upate, it's like kwamba certificate ya marriage inatolewa kabla mjaingia kwenye ndoa. Ina maana sisi tuende tukakae kwenye ndoa kwanza tuje tupate certificate. Kwa hata kile kitu kikawa kinamuumiza sana. Lakini akawa anaendelea na komaa na komalia na kuwa anaongea na ndugu zangu. Nilivyokuwa nimefunga kavu hapo nasema Mungu, kama ni kusudi lako basi litakuwa. Niko tu nafunga, sijamshirikisha, niko naendelea tu kusali, nakuja hapa kanisani naomba, naendelea na kazi zangu tu vizuri. Siku ya pili hapo ndio ilikuwa kuna, yani hitimisho ni kwamba hakuna ndoa, ndoa hata ifungwe si mwezi wa 10 huko mpaka tuendelee kuangalia afya yake itakuwaje. Niko kama ni siku ya pili nimefunga kavu. Mwenzangu alisafiri kutoka huko Dodoma akaenda kumfuata kakangu ambaye ndio mzazi wangu. Akaongea naye, mimi naongea naye, unajua kuna ile hali ya kwamba unamwambia mwenzako tulia tulia, utaharibu mambo, usianze kuanza kutafuta tafuta ndugu zangu. Kwa hiyo alisafiri usiku kwa usiku mpaka akaenda kwa kakangu ambaye ni kama baba yangu. Akaongea naye, kakangu ni kama akakubali. Hiyo ni siku ya pili. Kwa hiyo Mungu alijibu ni kama siku ya pili. Kwa hiyo ikawa jambo ili ameliruhusu, lakini kama pia hajaliruhusu, yani ile kutoka moyoni mwake, lakini as long as ametoa go ahead na sisi tukapata nguvu ya kwamba tutafunga ndoa. Kwa hiyo mambo yakaenda vizuri, lakini ilikuwa ni tarehe 29. Disciple alisema hakusema siku. Kwa hiyo ndoa sisi tukairudisha nyuma tarehe 22. Kwa hiyo nikasema lazima je nimshuhudie Mungu. Mungu ametenda. Pastor John, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana.
Amen. Umejifunza kitu hapo? Mnataka kuolewa, simama juu. I want to bless people who they want to get married. Njoeni hapa mbele. I want to bless them. I want to bless them. Mimi si baba yenu au mchungaji wenu, sawa eh? Nyosha mkono wako unaovaa pete. I want to bless you, all of you who they want to get married. Gusa, gusa, gusa moyo wangu tena. Ukinigusa wewe, ninakuwa salama. Gusa, gusa.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Nyosha mkono wako wa kushoto.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Father, I pray.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Na kama uko hapa wewe ni mama, ni mzazi, unataka uozeshe, simama kwenye viti ulipo. The good thing, kila aliyekuja hapa ambaye anataka kuolewa anacheka. Eh? Kila mtu anacheka. Si ndio? Eh? I'm going to use the authority I have. Amen. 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 Natumia mamlaka yangu hapa niliopewa na Mungu na kanisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungisha ndoa. Nasimamia free authority niliopewa na Mungu na kanisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dunia leo inaweza ikawa na pressure kubwa sana. Hawa ni binti zako, na wengine ni wazazi, wengine ni walezi. Father, I know dunia ina pressure kubwa. Inapokutana na mtu ambaye umri umeenda au umri wa kuolewa umefika na unamuona hajaingia kwenye ndoa. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Mungu, namna ambavyo una coordinate your staffs is quite different na dunia. Wengine Mungu, dunia imewatengenezea uchungu kwenye mioyo yao.
Wengine Mungu, they are single parent and they are here. They are single parent and they are here. Wengine Mungu na watoto wawili, watatu na hawajavuka huo mstari wa kuolewa. Wengine Mungu ni wazazi washahudhuria sherehe za wenzao, za wazazi wengine, mpaka Mungu anafika mahali mioyo yao ina bleed, mioyo yao ina maumivu, wakiangalia uzao wao haupo kwenye ndoa, wakiangalia uzao wao haupo kwenye ndoa. Na mimi Mungu, kwa mamlaka ulionipa, sikuombi kama sheria, ninakuomba e Bwana, angalia nafsi zao, angalia mioyo yao. Any evil connection, any evil connection, any evil connection, you anti-marriage spirit, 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 you anti-marriage, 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 you anti-marriage, anti-marriage, anti-marriage. Waliofanyiwa uchawi wasiolewe, waliofanyiwa uchawi wasiolewe. You anti-marriage, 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 anti-marriage. You anti-marriage, anti-marriage. You anti-marriage spirit. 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 Where are you? Where are you? What are you doing? Where are you? Where are you? Where are you? Anti-marriage, come out. Wanaoteseka kwa sababu ya rejection ya wazazi wao wakiwa wako tumboni, wanaoteseka kwa sababu ya rejection, wanaoteseka kwa sababu ya rejection, wale ambao kila wakiingia kwenye mahusiano, mahusiano hayaendi, wale ambao kila wakiingia kwenye mahusiano, mahusiano hayaendi, wale ambao kila wakiingia kwenye mahusiano kazi zinaharibika, vitu haviendi. Right now I command, I command, I command, I command, I command, I command for your freedom, I command for your freedom, I command for your freedom. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Wale ambao ni majina walionayo yanawazuia wasiolewe, wale ambao ni majina walionayo, wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina shangazi, wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina shangazi, wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina shangazi, wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina shangazi. I command, I command, I command, I command, I command in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Babu, she's not your wife. Babu, she's not your wife. Nyi wakina babu na waamuru hawa sio wake zenu. Nyi wakina babu na waamuru hawa sio wake zenu. Nyi wakina babu na waamuru hawa sio wake zenu. Wakina babu na wapa divorce. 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 Wakina babu na wapa taraka. Mizimu ya kina babu ninawapa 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 taraka. Mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu ninaipa taraka. Ninaipa taraka. Ninaipa taraka. Ninaipa taraka. Ninaipa taraka. In the mighty name of Jesus. Walioingia kwenye mahusiano na walipoingia kwenye mahusiano conflict zikawepo, wakaachana kwa matamko ya kwamba tuone kama uta move forward. Kila utaka ku move forward, nafsi ya yule mtu inakuzuia. Kila utaka kwenda mbele, nafsi ya yule mtu inakuzuia. Wanaotaka kwenda mbele, nafsi inawazuia. Wanaotaka kufanya maamuzi, nafsi zinawazuia. Hao wanataka kwenda mbele, kuna vitu vinawazuia, kuna vitu vinawazuia. Ninakudisconnect, ninakutenga na kila mahusiano uliowahi kuingia, yakakufunga kwa matamko, yakakufunga kwa In the mighty name of Jesus. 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 Walioharibiwa sura waonekani, nasafisha sura zao. Sura zitakasike. I clean your face, I clean your face, I clean your face, I clean your face. Wale ambao sura zao zimeharibiwa, sura zimeharibiwa, sura zimeharibiwa, sura zimeharibiwa, sura zimeharibiwa. Wale ambao sura zimeharibiwa, nasafisha uso wako, nasafisha sura yako in the mighty name of Jesus. Baba, napoenda kuwagusa kwa mamlaka ulionipa, napoenda kuwagusa kwa mamlaka ulionipa, tarehe za harusi zikasomeke. Father, si sheria watu wakae miaka miwili, si sheria watu wakae mwaka. Mbona Mungu, mbona Mungu, mbona Mungu, mbona Mungu? Waliotutangulia kwenye maandiko ni wajakazi walitumwa. Mungu, ikiwa Rebeka alipimwa kwa moyo wa ushirikiano aliotoa, ikiwa Rebeka alipimwa kwa ukarimu, ikiwa Rebeka alipimwa kwa yale matukio, alafu akapelekwa kwenye nyumba ya Ibrahimu. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Ikiwa Rebeka alikutana na aliyetumwa kwenye kisima cha maji, Father, wapeleke kwenye location ambazo watakutana na wale ambao umewadesign kwa ajili yao. Wapeleke kwenye location imeandikwa miguu yao itaongoza katika njia ya amani. Wapeleke kwenye hizo njia, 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 wapeleke kwenye hizo njia. Where is your way? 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 Iko wapi njia yako? Iko wapi njia yako? Yuko wapi Isaka wako? Yuko wapi Isaka wako? Yuko wapi Isaka wako? Yuko wapi Isaka wako? Where is your Isaac? Where is your Boaz? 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 Natoa wa ukuta, natoa wa ukuta, natoa wa ukuta, natoa wa ukuta unaokutenganisha na wakwako, na wakwako, na wakwako, na wakwako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray, my Lord. I pray, my Lord. Waondolee wanangu hii prayer point, my Lord. Igeuke kuwa prayer point ya shukrani. Waondolee ili ombi ligeuke kuwa ombi la shukrani kwao. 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 Mungu yuko wapi? Yuko wapi Yakobo? Yuko wapi Yakobo? Anayetakiwa atoke nyumbani kwao aende kwa Labani. Wale ambao Mungu umewaandalia wa kwao, wakutane nao kwenye kazi, wakutane nao kwenye kazi. Kama wako kwenye location za kazi ambazo Mungu anatakiwa wahamishwe waende kwenye maeneo ambayo watapata kazi, lakini Mungu yamebeba Yakobo wake. Where is your Jacob? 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 In the mighty name of Jesus. Na wewe adui ambaye umepandikiza kitu kwenye roho zao, umewaonesha mtu ambaye sio mwenyewe, na kwenye mioyo yao wanazunguka tu Yeriko ya kumwombea huyo mtu, wakati sio mwenyewe, sio mwenyewe, sio mwenyewe. Namtoa kwenye nafsi zao. Watu namna hiyo na watenga, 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 na watenga na hayo mazingira. Kuna mtu umebeba mtu kwenye moyo wako, kila siku unasema ndio huyo. Unateseka, unafunga, kumbe sio mwenyewe. Unasema ndio huyu, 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 ndio huyu. Nitakapopita na kuweka mkono wangu juu yako, hakuna any evil plan atakayobakia kwenye hilo eneo kwenye maisha yako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mlio na watoto, may God give you the person atakayewapenda hao watoto. Mlio na uzao tayari na Mungu anataka akupe mume, Akupe atakaye kuthamini wewe na watoto. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nina cancel kila background history. Nina cancel kila background history. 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 Kila historia ya nyuma inayokutesa, inayokutesa, inayokutesa. Unashindwa kumove forward. Unashindwa kumove forward. Unashindwa kwenda mbele. Kila hivyo history, historia za nyuma za uovu ambazo zinakutesa, unashindwa kwenda mbele. I take it out, I take it out. Naziondoa hizo historia. In the mighty name of Jesus. Ndoa ni project ya Mungu. Ndoa ni kazi ya Mungu. Na si wanadamu ni watekelezaji wa hiyo kazi. Na si wanadamu ni watekelezaji wa hiyo kazi. Na sera ya ndoa ni upendo na utii. Father, I pray, I pray my Lord, wasifanyike kuwa watumwa. Wasifanyike kuwa watumwa wa kulazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Wasifanyike kuwa watumwa wa kulazimisha mahusiano ambayo hayawezekani. Wasifanyike kuwa watumwa wa kulazimisha, wa kulazimisha. Mungu, show them the value. Waoneshe thamani walionayo, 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 ili maamuzi yao yasiwafunge, yasiwafunge. Show them the value they have. Show them, my Lord. Show them, my Lord. Show them, my Lord, in the mighty name of Jesus. Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray. Mungu, nasimama kwenye nafasi yangu. Korobo saka bashatara. Korimando roko bozia. Koribataya masataya. Kuna Mungu kwa watu wengine Kanani zao zimezuiliwa hapo. Kuna watu Mungu Kanani zao zimezuiliwa hapo. Kuna watu Mungu Kanani zao zimezuiliwa hapo. Kuna watu Kanani zao zimefungwa hapo. Kuna watu Kanani zao zimezuiliwa hapo. Mungu, watu wanatuangalia kwa njia ya online, kwa njia ya TV, wale ambao baraka zao zimefungwa kwenye eneo la ndoa na wanachelewa kwenye hilo eneo, na wafungua sasa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father, I pray. Yes. Yes, wanamelemeta. Yes, yes, wanamelemeta. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Wanamelemeta. Yes, Jesus. Una shida wapeleke kule. Naomba mwambala wangu nianze. Nikamaliza nao kupata shida. Bwana Yesu asifiwe. Maybe like a few minutes. And then I'll speak the word of blessing upon your life. Ndio tamka neno la baraka kwenye maisha yako. Mithali 10:22. Mithali 10:22. Karabashatara.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Rudia tena.
Mithali sura 10 mstari wa 22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Kila mtu aliyeko hapa soma huo mstari. I'm going to talk about money. Sema money. Pesa. Kwa lugha ya Kiswahili kilichonyoka, fedha. And I promise you, next week usitunyime ushuhuda wako baraka za fedha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi Mungu anawafanya ila they don't testify. But for this I beg you, uje utoe testimony. Fedha. Wakati naitwa new born again Christian, ninaitwa mlokole niliyookoka by then. Society iliyonizunguka walikuwa wanasema eli maskini wa roho, maana huyo atapata urithi. Kwa hiyo ukizungumza about the money, unaonekanika you are not loaded with the Holy Spirit. Yani you are not loaded with the power of the Holy Spirit. Unaonekana hujajaa nguvu ya Roho wa Bwana. But inside me, ndani yangu nilikuwa naona we need money. Wanaozunguka wanasema money ni anasa. But inside me naona ya kwamba I need money. Praise the Lord. Praise the Lord. Nataka unisikize vizuri. Inside me nilikuwa naona kwamba I need money. I need money. I need money. My own money. Kwa hata mkikaa kwenye group mkiwa na prayer point, ni wachache ambao they will speak about money. Na nikaja kugundua having a money is not a sin. Kuwa na fedha sio dhambi, ila kutokuwa na fedha ni dhambi. Kwa jirani yako nilichokisema, kutokuwa na fedha. Mgeukie jirani yako, mwambie ukiona kuna mzigo hauna ni dhambi. Fikiria unatakiwa ulipe rent, umwambie mwenye nyumba wiki ijayo, umetumia imani ya kumwambia wiki ijayo, wiki ijayo umefika, mzigo hausomi, sio dhambi. Sio dhambi. Eh? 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 It is ni dhambi. Kwa nikaja kurealize kutokuwa na pesa it is sin, ni dhambi. Get me well. Lakini nikaja kurealize fedha ni symbolic, ni alama ya kiungu katika eneo ambalo lina represent, linawakilisha baraka za Mungu. Nataka unielewe kwa habari ya mzigo. Sema pastor anaongea leo kwa habari ya mzigo. Mgeukeje nakwambia pastor anaongea kwa habari ya mzigo. Mwambie pastor anaongea kwa habari ya mzigo, kwa habari ya pesa. Mwambie you need money. Praise the Lord. Niliendaga kuhubiri Gaborone na aliyepewa bahasha yangu akanirusha. Kwa kweli nilifanya dhambi. Nililaani sana. Nimeenda kuhubiri, nimeenda kwa barabara na kwa baraka ambazo wale watu walibarikiwa, aliyepewa aniletee akanirusha. It was 2013. Akanirusha zile pula. Nilishapiga mahesabu kwamba nitarudi natembea majestically. Unajua ukiwa na hakika wa pesa, wa baraka, hata nyumbani unapiga Tanzania, mnaendeleaje huko? Naambia I'm doing well. Ni mjiandae kuja kunipokea airport. Kwa hiyo nawaza ina maana tena narudi tena kwa mguu. My heart was total disappointed. Nilishindwa kuomba. Baadaye nikasema hapa nikibaki na huu uchungu nitakufa. Nikabadilisha prayer point until nikakutana na mtu akanambia, are you a pastor? Nikamwambia ndio. Akanambia welcome to our church. Nikamwambia oh, I will see my timetable. Sio kwamba I will see my timetable, nilikuwa tunajitengenezea naji upgrade.
Nisionekane kwamba I'm loose. Nakupa tekniki za maisha. Nikamwambia I will see nitaangalia ratiba yangu inasemaje. Sikuwa na ratiba yoyote. Sikuwa na ratiba yoyote. Lakini nikasema hali nikiwaambia kwamba nipo nipo, watanichukulia kama nipo nipo nipo. Akanambia man of God, nimeshare na pastor. Lakini sisi tunakaa mji mwingine unaitwa Moreps, Moreporore. Nikamwambia no problem. Mungu amenipa favor, I'll come. Tukufuata, nikamwambia hapana. I'll come by myself. Mabasi ya kule ni mazuri. Kwa nikaenda nikapanda basi. Na hela ambayo nilitoa kwenye basi, it was only cash. Ndio pesa pekee nilobakia nayo. Alafu niambie wewe pesa sio jawabu la mambo yote. Kwa hiyo nikafika. Nimefika nikakuta kuna convoy wananisubiri. Walinzi wakanipokea. Alafu ndio yule mchungaji akatokea. Na mimi nikamwambia pastor, Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu hujuaga kumheshimisha mtu kutokana na mazingira. Next week nikipata hizo picha nitakuonesha. Tena kuzitafuta. Kwa tukafika kwenye kanisani. Alafu wakati natoka Mungu aliniambia chukua na suti nyingine, chukua na suti nyingine, chukua na suti nyingine. Kwa hiyo nikawa suti zangu hizi. Na ukienda mahali kwa mara ya kwanza lazima utafute ule uzi mkali. Kwa mimi nikatafuta ule uzi by then. Nikatafuta ule uzi nini? Ule uzi mkali. Nikafika. Tuna worship. Wana worship kwa Kiingereza, kule unahubiri kwa Kiingereza, alafu mtafsiri anakutafsiria kwa Kitetwana, Botswana. Nasema praise the Lord. Wao Mungu anamuita Modimu. Nasikia kusema oh God. Natafuta hapo namna. Oh God. Oh Modimu. Mimi nasema tu oh God. I'm telling you, there is a living God. There is a living God duniani. Wakati nasema tu oh God, mtafsiri wangu ana vibrate. Nasema tu oh God, pepo zina screaming, zinapiga kelele. Zinapiga kelele. Na nimeenda kwenye kanisa ambalo msingi wake ni prophetic. Mimi nimeenda na neema yangu ya deliverance. Nikasema oh God. Nikisema tu hivyo pepo zinapiga kelele. And then nikaanza kuhubiri. I'm telling you, mpaka nafungua macho nimeweza kuhubiri, hela zimejaa hapa mbele yangu. Listen. Ndio maana nimekuambia pesa ni nguvu ya kwenye pesa kuna nguvu ya Mungu isiyoonekanika. Ndio maana Marekani anaandika kwenye pesa yake in God we trust. Nenda kwenye pesa ya Marekani inaandikwaje? In God. Eh? In God we trust. Kwa nikahubiri kama sitahubiri tena. Nikahubiri kama sitahubiri tena. Nilipreach, sitasahau ujumbe wangu uliitwa A Screen, ndio ujumbe wangu. Title yake ilikuwa nasema A Screen. Kwa sababu kwa Kiingereza A Screen. Nikatumia kitabu cha Kutoka 15:22. Nilihubiri like nobody business. Na kuja kumaliza, yule pastor ananiambia no, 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 man of God, tunakuhitaji jioni pia. Nikamwambia oh no problem, nitakuwepo. Nikakumbuka Mungu aliniambia nichukue suti hizi. Bwana Yesu asifiwe. Wakanipeleka kwenye hoteli, na kule kitu kikiitwa hoteli ni hoteli. Nikapumzike mtumishi wa Mungu, nikaenda kupumzika, sikulala. Naambia Mungu naenda kufunga na kipi? Sikulala. Hoteli ni nzuri kweli, maana kumbuka kule Gaborone maisha yamenipiga. Nikahifadhiwa kwenye kachumba kanje kwa mtu, godoro liko chini, alafu naona kitanda cha hoteli kizuri kile pale. Jioni niliporudi nikasema I won't take much your time, but you will see the God I have. Nikamwambia sitachukua muda wenu, mtamuona Mungu aliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. And then nikaanza kudeclare juu ya Moreporore, juu ya baraka zao kwenye ule mji, juu ya baraka zao kwenye lile taifa. I'm telling you, ibada itakiwa ishe saa 2, tulitoka saa 7 za usiku. Wakaniambia no, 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 tutasogeza tiketi yako. Na tiketi yenyewe iko wapi?
Kuhitaji tena from next week, from Wednesday. Nikawaambia nitawajibu kesho, sina ratiba yoyote. Nataka nikwambie kuna kitu lazima uwe nacho in your life ambacho kitakutengenezea sumaku ya kuattract fedha. Kuna kitu lazima uwe nacho kwenye maisha yako ambacho kitakutengenezea sumaku ya kuvuta pesa, sumaku ya kuvuta pesa, sumaku ya kuvuta pesa, sumaku ya kuvuta pesa. I'm telling you. Nikafanya huduma pale the following week, nikamsamehe kabisa aliyeondoka na shekeli zangu. Nilimsamehe kabisa kabisa. Sasa kama pesa, fedha imebeba invisible power, kama pesa imebeba nguvu ya Mungu isiyoonekanika, maana yake pesa iko under control ya Mungu, si ya mwanadamu. Mwambie jirani yako nilichokisema. Sio ya nani? Remind you, kuna aliyenidhulumu cha kwangu akaondoka nacho. Sawa. Kuna aliyedhulumu cha nani? Cha kwangu akaondoka nacho. And by then sikuwa nafanya biashara yoyote. Nilikuwa nimetoka kazini, nimeamua kuingia kwa full time minister, kuwa mhubiri wa wakati wote. Nikajaribu yakanishinda. Nikaondoka, nikasema wacha nikaishi kwingine. Nimeenda kuishi kule, hata kazi ya kufagia choo nilikosa. Nikafungukiwa tu na milango ya kuhubiri. Kwa nimekaa almost year, anasema I have to go back home. Nataka kurudi nyumbani, Mungu ananifungulia milango. Nikasema hiki ambacho nimekipata kitanisaidia nirudi wapi? Alafu mtu ananidhulumu. When you see money, unapoona pesa, jua inawakilisha nguvu ya Mungu isiyoonekanika. Ndio maana ni Mungu hawezae kuzitengeneza pesa kwenye maisha ya mtu. Na listen, kama baraka za Mungu hutajirisha, utajiri ni outcome, utajiri ni matokeo ya kitu kinachoitwa baraka za Mungu. Na pesa ni ishara ya matokeo yaliyoko kwenye baraka. Pesa ni matokeo yanayobeba ishara. Pale mtu anaposema kwa hakika huyu ana pesa, ndio maana mwenye pesa dunia inamuita amefanikiwa. Kwa Mungu anasema huyu ili awe ana pesa anahitaji spiritual association, anahitaji muunganiko wa kiroho kati yangu na yeye. Don't forget this, pesa ni nguvu ya kimungu isiyoonekanika inayowakilishwa kwa alama ya kitu kinachoshikika kinachoitwa pesa. Lakini ili pesa ikae kwenye mikono ya mtu, huyo mtu anahitaji kitu ambacho kinaitwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na Mungu akambariki Abraham kwa mifugo, dhahabu na fedha. Kwa nini Mungu asiseme tu? Kwa nini maandiko asiseme tu na Mungu akambariki Abraham kwa utajiri? Kwa nini Biblia inasema kwa utajiri wa mifugo, fedha na dhahabu? Ni kwa sababu pesa, shekeli ni sehemu ya manifestation ya baraka za Mungu. Fedha ni sehemu ya udhihirisho wa baraka za Mungu. Mwambie jirani yako, fedha ni sehemu ya udhihirisho wa baraka za Mungu. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kama pesa ni sehemu ya udhihirisho Maana yake si jukumu la mwanadamu kuitumikia pesa, ni jukumu la pesa kumtumikia mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu anafanya kazi na Mungu kwa nguvu ambazo they are visible, zinazoonekana. Na pesa zinabeba nguvu kubwa ya ibada kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu next week I will show you damu inavyomwagwa kupitia fedha. I'll show you next week. Lakini leo I'm trying to put my little foundation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ni amepewa dhamana na Mungu ya baraka za Mungu kukaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Mwanadamu amepewa dhamana na Mungu baraka kukaa kwake. Na kwa kuwa baraka ni vazi la kimungu ambalo Mungu anamvalisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You cannot touch blessing. Naposema I bless you, hauwezi ukagusa neno I bless you. Ila lile neno linakutafuta ulipo, alafu linakuja linakaa juu ya kichwa chako, alafu linaingia ndani ya mfumo wa maisha yako. Alafu ndipo unashangaa umetoka, umeenda kwenye kazi, umeenda kwenye channel yako ya kazi, unashangaa unaona outcome. Outcome ipi? Kuna njia za fedha zinafunguka and then unagusa fedha. Sasa ili fedha ije, inahitajika channel, inahitajika mfumo wa kuipitisha hiyo fedha. Na mfumo wa kuipitisha fedha kwenye maisha ya mtu ni baraka. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa kama ni kuna mfumo unatakiwa wa baraka uwepo kwenye maisha ya mtu, maana yake anayebarikiwa lazima moyo wake uzidi kubeba hofu ya Mungu. Ndio niliwaambia siku moja, yoyote mwenye mafanikio ndio ana kiburi. Mwenye nini? Sasa Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi. Na siku zote kipimo cha utu kwenye maisha ni pale mtu anapoanza kushika njuruku. Utu upimwa pale ambako mtu anashika nini? Pesa. One day one friend of mine akanipigia simu. Sikuiona mara ya kwanza. Ya tano nikaiona. Nikamwambia, how are you my best friend? Akaniambia, za siku umenikumbuka? Nikamwambia, yes, I have your number. Akanambia, sikutarajia, ningefikiri natakiwa nianze kujitambulisha. Nikamwambia, kwa nini? Akatoa sababu zake. Lakini akaniambia, mbona kwako it's quite different? Nikamwambia, utu kwanza, mengine ni matokeo ya baadaye. Ndio maana kwenye maisha yako kabla haujashika pesa, Mungu hawezi akashusha billions of money kwako kama anajua utatupanda kichwani. Mungu hawezi akakupa wewe milioni 100 kama atajua milioni 100 itasababisha umwache. Mungu hawezi akakupa. Ndio maana kati ya maombi ambayo unatakiwa uyaombe kila siku kwa Mungu, mwambie Mungu, nipe nguvu ya kuitawala baraka ya fedha. Kwa sababu Mungu akikupa nguvu ya kuitawala baraka ya fedha, siku zote hautahesabu vitu, utahesabu uzima wa milele. Na maandiko yanasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Kwa hiyo kadri utakavyoona baraka na fedha, ndivyo utatafuta kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama baraka za Mungu utajirisha, maana yake kwenye neno utajiri kuna fedha, kuna neno utajiri kuna vitu. Dunia inatumia pesa kupima matokeo ya mafanikio ya mtu. Dunia inatumia pesa kupima matokeo ya mafanikio ya mtu. Mungu anatumia baraka kumwamini mtu na kumpa. Utaniambia kwa nini watu wengi kadri wanavyokuwa deeper, wanavyoingia ndani zaidi kwenye kumtafuta Mungu, ndipo milango yao ya fedha inafunga. No, sio kwamba kadri unavyoingia deep milango ya fedha inafunga. Sikiliza, baraka ili iweze kuwa dhahiri kwenye maisha ya mtu, ni lazima pawepo na association kati ya huyo anayetafuta kubarikiwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo kadiri kama unatafuta uso wa Mungu na uchumi wako unazidi kufunga, jua kabisa ni bado kuna msingi unatafuta kuuchimba ili kurejesha heshima ya Mungu iliyokuwa haipo kwenye eneo la baraka. Kwa sababu Mungu akisasema na kubariki, kuwa na uhakika utajiri ni sehemu yako. Na yoyote aliyebarikiwa na Mungu, hata akikanyaga mahali ambako ni kuna jangwa, lazima maji yatatoka. Yoyote aliyebarikiwa na Mungu, hata akienda kwenye ofisi ambayo haizalishi, lazima itazalisha. Yoyote aliyebarikiwa na Mungu, kwa nini? Mungu hubariki, alafu pesa hufuata baraka. Nimesemaje watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha, maana yake baraka ni vazi la kimungu linalo ishi ndani ya maisha ya mtu na kuleta matokeo ya mtu kufanikiwa, ya mtu kutajirika. Any person anayemwamini Mungu anatakiwa abarikiwe sana. Ndio unashangaa watu wengi wanaomwamini Mungu ndio wavivu sana. I'm telling you, ukae hapa ufunge hata mia kavu, hakuna pesa itakayokufuata. Nirudie tena. Ukae hata ufunge karabababababa, bebe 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 bebe, baba nipe pesa, baba nipe pesa. No, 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 no. Blessing, kazi ya baraka ni kuhakikisha mtu anaenda kukaa kwenye mkondo ili aone baraka. Sio kulala nyumbani kwako mpaka saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama maandiko yanasema Ibrahim aliitwa Abraham, alienda kupambana vita. Maana yake alienda kutafuta. Alipotoka kutafuta akiwa ameshika vitu vyake, anakutana na mfalme. Mfalme anamwambia Ibrahim, Ibrahim, nataka baraka hizo. Lakini wakati Ibrahim anashuka kwenye ule mlima, alikutana na mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu alipokutana na Ibrahim, akamwambia Ibrahim maneno haya. Abraham, kipindi anaitwa Abraham, akamwambia Abraham, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, aliyeziumba mbingu na nchi. Maana yake kazi ya kuhani, my assignment ni kutamka neno la baraka, ili unapoenda kwenye mapambano yako yoyote ya kutafuta, neno la baraka likupeleke sehemu sahihi. Neno la baraka lipambane kwa ajili yako in the mighty name of Jesus. Kazi ya kuhani is to speak a word. Kazi ya kuhani ni kutamka neno la baraka. Kazi ya kuhani ni kutamka neno la baraka. Anapotamka neno la baraka, Wewe ukaondoka nalo, ndipo neno litakupeleka mahali kwenye mkondo wako, litakupeleka kwenye eneo lako husika. Huyu kuhani anapokutana na Abrahamu, Abrahamu anapata nguvu, alafu anampa mkate na divai. Anampa neno, mkate ni neno, alafu divai ni agano. Alafu anakuja yule mfalme, anamwambia Abrahamu, tufanye hivi hivi. Abrahamu anamwambia sitachukua uzi. Nampenda Abrahamu. Abrahamu naye alikuwa mjivuni. Alikuwa mjivuni sana. Alikuwa anamwamini sana Mungu wake. Anamwambia sitatoa uzi wa rangi damu, usije ukasema umenitajirisha, umenitajirisha. Kwa lugha nyingine Abrahamu anamwambia nimekutana na mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu amenitamkia neno. Kwa hiyo kama amenitamkia neno, ninaamini kabisa katika mapambano yangu yote nilionayo sitakosa kutajirishwa na Jehova, sitakosa kutajirishwa na Jehova, sitakosa kutajirishwa na Yehova. Ndio maana Mungu amenituma kwenye season hii nije nitamke neno la baraka kwako, na kwa kuwa baraka zake hutajirisha katika nafasi yangu ya ukuhani, once I declare the word, nikitamka neno, ili neno litatangulia mbele yako, litatangulia mbele yako, litatangulia mbele yako, in the mighty name of Jesus. I'm trying kuweka the foundation. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8:18. Somea hiyo.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Utamkumbuka. Anazungumzia kwa habari ya mahusiano. Kwa habari ya uhusiano. Nilikwambia association, relationship. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Maana yake baraka za Mungu ndizo ambazo zinampa mtu nguvu ya kupata utajiri. Na mimi nawaambia ukweli, maandiko anasema ili afanye imara agano lake. Popote unapoona Mungu anazungumza kwa habari ya agano, jua kuna maslahi makubwa sana. Jua kuna maslahi makubwa sana. Kumbe wewe kupata utajiri ni maslahi makubwa sana ya Mungu kwenye maisha yako. Kumbe wewe kuwa maskini ni hasara kubwa sana ya Mungu kwenye maisha yako. Maana anasema utamkumbuka. Maana yake uhusiano wako na Mungu ndio unaoachilia baraka. Maana yake katika uhusiano na Mungu ndipo baraka zipo, na baraka zikiwepo kuna utajiri. Kuna utajiri wa fedha na kuna utajiri wa mali. Biblia inatofautisha kati ya utajiri wa mali na utajiri wa fedha. Fedha ni kitu, mali ni vitu. Kwa hiyo Mungu anapomtajirisha mtu, maana yake anataka huyu mtu shekeli yake imalize mwisho wa mwezi. Anataka huyu mtu pesa yake aweke na akiba. Anataka huyu mtu karabasataya basatara bosataya. Oh, kwenye hii new season nimetumwa na message inayosema upgrading, upgrading. Ni lazima Mungu aka upgrade our finances. Lazima Mungu akaongeza uchumi wetu. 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 Ameniambia I have to come here. Nije hapa nitamke neno la baraka, na ili neno la baraka litafungua malango mengi, litafungua njia nyingi. I release the word of blessing upon your life. I release the word of blessing upon you. My Bible is very clear. Inasema kuna siku Yesu alifika mahali, na huyu Yesu alipofika mahali, yuko na wanafunzi wake, yuko na wanafunzi wake, anawaambia tunatakiwa tuvuke kwenda ng'ambo, tunatakiwa tuvuke kwenda ng'ambo.
Tuvuke kwenda ng'ambo. Yesu alipoangalia wanafunzi wake akakumbuka, hawa wanafunzi wangu hawa wana ujuzi, wana ujuzi. Na ujuzi wao ni kuvua samaki. Ujuzi wao ni kuvua samaki. Yesu angeweza kupiga magoti aseme, I need the miracle money, I need the miracle money. Na Mungu alivyokuwa anamsikia Yesu, angeshusha shekeli zingeteremka. Pa, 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 pa. Yesu akawaambia, nendeni mkavue. Walipoenda kuvua, kilichowapeleka kuvua ni neno lenye mamlaka, neno la baraka. Sio kwamba hawa watu karabashatara, kumbuka wameacha vyote, wamemfuata Yesu. Inabidi mahali wavuke waende ng'ambo. Ili waende ng'ambo wanahitaji pesa. Mwambie jirani yako, ili uende ng'ambo unahitaji pesa. Mwambie ili mshike mkono, mwambie ili uende ng'ambo unahitaji pesa. Mwambie unahitaji pesa. Unahitaji mzigo. Unahitaji maokoto. Maokoto ni muhimu. Yesu anamwambia no, hatuna maokoto hapa. Hatuna hela. Tutavukaje kwenda ng'ambo? Yesu anamwambia mwende mkavue. Biblia inasema wanafunzi wakaondoka, wakaenda kuvua. Walipoenda kuvua, walitumia ujuzi walionao. Yesu alifyatua tu neno la baraka. Yesu alipofyatua neno la baraka, wanafunzi wakaenda kuvua. Walipoenda kutoa samaki, wakamtoa samaki, wakakuta kuna shekeli, wakakuta kuna pesa. Walipokuta kuna pesa, and then they go back to Jesus. Wakarudi kwa Yesu wakamwambia, oh, wakarudi na ujasiri. Unajua ukiwa hauna pesa, kuna ujasiri unaukosa. Fedha ikiwa haipo, kuna ujasiri unaokosa. Labda uwe na imani kama sisi wengine. I remember one day I was praying, afu Mungu akaniambia nitakubariki na mavazi. Ndipo nikaelewa kumbe paka mavazi pia ni baraka. Kwa nikapanda gari nikaenda. Nikapanda ice tatu paka nafika Man City. Nikaenda kutembea kwenye maduka Man City naangalia suti. Sasa hapo nisha Google nikajua brand. Kwa nikifika pale naulizia kwa brand, sio kama na hela. Sio kama nini? Na hela. Naulizia, hivi huyu designer hajabadilisha aina ya vifungo. Vifungo vipi? Mzigo sina. Hapo nyumbani sina suti hata moja special, na koti langu tu moja refu paka chini yale ya waimba kwaya. I love God. Nikafika nikaangalia, afu nikamwambia, na kuna perfume nilikuwa naipenda inaitwa Blue Channel by then. Kuna mtu nilikuwa nasoma naye chuo miaka ya nyuma alikuwa anaitumia. Nikafika pale nikaulizia, nishagundua pale haipo, nikauliza kuna Blue Channel. Wakaniambia kwa special order, acha namba yako. Mzigo wenyewe sina. God bless me with the money. I love, oh my God. Nikacheki, nikatoka, nirudi nyumbani nikalia, nikamwambia Father, I need your blessing my Lord. Akaniambia hata mavazi ni baraka. Nikajiunganisha with the spiritual association na baraka ya kuwa Mungu. Nikitaka kuvaa chochote in my life, let me wear it, let me wear it. Unajua, badilisha aina ya maombi yako. Ukitaka kuvaa vizuri, mwambie Mungu nibariki na nguo nzuri. Usijidanganye kwamba kuna vitu vinakuja by surprise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama God bless me with the quality, sio quantity. Nibariki with the quality. Kaambia Mungu, nikihubiri waga na sweat, sitaki kuwa kero kwa waumini. Bless me with a good perfume. Bless me with a good perfume. Wakati naomba, mtu mwingine alifikiri na ukichaa, kumbe sina ukichaa. I was looking for the blessing. Nilikuwa natafuta baraka. Nikitembea nikiona magorofa, nasema Father, I need those blessing my Lord. Nataka hizo baraka zinitofautishe. Nataka hizo baraka zinitofautishe. Na mimi nimetumwa leo katika jina la Bwana ya kwamba peleka nyavu yako mahali unapovua. Wasiokuwa na nyavu na kupa nyavu. Peleka nyavu yako, peleka nyavu yako, peleka nyavu yako. Kuna samaki wako Shekeli. Kuna kazi yako imebeba baraka za fedha. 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 Kuna watu wamebeba pesa yako. Yesu anawaambia baraka za huyu Mungu zinatajirisha. Nina uwezo wa kuita pesa, lakini natamka neno la baraka. Mimi sitaenda kuvua samaki, nyinyi mtaenda kuvua samaki. Mimi sio benka, mimi sina taaluma ulionayo, mimi sina ujuzi nilionao, ila na neno la Bwana kwa ajili yako, na neno la Bwana kwa ajili yako. Mimi sio mhasibu. Kishule nimesomea diplomasia, kishule nimesomea HR, lakini when it comes to the Lord, nina neno la Bwana kwa ajili yako. Yesu akasema sitaenda kuvua samaki. Yesu akasema sitaenda kuvua samaki, lakini nipo na nyinyi, nendeni mkavue samaki. Wale watu wakaondoka, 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 wamebeba nyavu zao, wanafika wanavua samaki, pesa inatoka, fedha inatoka, fedha inatoka. I pray for you today. Ninakuombea leo today, the blessing of money, baraka ya fedha, baraka ya fedha, baraka ya fedha. Where is your money? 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 Iko wapi pesa yako? Ziko wapi fedha zako? Ziko wapi fedha zako? Popote zilikozuiliwa, ninawauliza, where is your money? Where is your money? Where is your money? Where is your money? My assignment is very simple. It's just to ask them, pesa yako iko wapi? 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 Where is your money? Where is your money? Where is your money? They have to leave your money. They have to leave your money. Lazima uachie pesa yako in the mighty name of Jesus. Where is your money? Where is your money? Kuna watu mikono yao hairuhusiwi. Kuna watu wako kwenye njia sahihi kabisa, lakini mikono yao hairuhusiwi kushika pesa, hairuhusiwi kushika pesa. Naponyosha mkono wangu huu wa kushoto namna hii, I connect my hand with your hand. Naunganisha mkono wangu na wa kwako, ninaunganisha mkono wangu na wa kwako. Popote walipokuwekea zuio lolote lile ya kwamba usishike fedha, popote walipokuwekea, waliwekewa mazuio hela zao zisizidi milioni, waliwekewa mazuio ya kutokushika pesa, waliwekewa mazuio ya kutokushika pesa, waliwekewa mazuio ya kutokushika pesa. I pray, I pray, I pray, I pray. Ninaomba siku hii ya leo nikisema, where is your money? Where is your money? Where is your money? Where is your money? Popote hela zako zilipofichwa, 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 Mungu akumbuke lile agano. Mungu akumbuke lile agano. Mungu akumbuke lile agano. Mungu akumbuke lile agano. In the mighty name of Jesus. Stand up. Nyanyuka hapo ulipo. Nyosha mkono wako unaotumia kushika pesa. I want to prove to you kwamba issue ya pesa ni ya kiroho. I want to prove to you. Give me like 5 minutes up to 10 minutes. Chukua sadaka yako, shika kwenye huo mkono. I want to prove to you. I want to prove to you. I want to prove to you. I want to bless you. Simama hapo ulipo. Ramashanda rabasa. Raboza kabaya. Ratika masataya. Radaya basika radaya. Rokobozika masataya. Rokobo jataradaya. Rabasa kabasia. Rabozi kamasaya. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Huo mkono wako huo. No, nyosha kwenye mkono utumia kuandika. Nyosha kwenye mkono utumia kuandika. Nyosha juu kabisa. My Father, my Father. Nyosha tu juu. Kuna kitu kina take control right now.
Patulivu kabisa, hata keyboard isipigwe. Kuna kitu kina take control right now. Kuna level unatakiwa ufike, na lazima baraka za Mungu zimanifest. Hawa nao wazungumza, my God, fanya ishara kwao. Nasikia niseme hivi, kuna watu wamezalaulika kwa sababu they don't have money but they have Jesus. Kuna watu wamezalaulika because they don't have money but they have Jesus. Asaidie huyu binti yangu hapa. Nyosha mkono wako juu. Kuna aibu inayobebeshwa mtu katika fedha. Mungu ameniambia nishughulike na hao watu ambao wana aibu katika eneo la fedha. Wamebebeshwa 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 aibu katika eneo la fedha. Kuna watu wamebebeshwa aibu katika eneo la fedha. Kuna watu wamebebeshwa aibu katika eneo la fedha. Kuna wasichana, wanawake wamebebeshwa aibu kwenye eneo la fedha. Na hawa ni wazaliwa wa kwanza kwao. Lakini sheria ya kwao hairuhusu wanawake kushika fedha. Lakini sheria ya Mungu, baraka za Mungu zipo kwako. Ila kuna giza limewekwa kwako. Kuna giza limewekwa kwako. Kuna giza limewekwa kwako. Sheria ya Mungu ni sheria, it is God principle. Ni sheria ya Mungu. Kwa mujibu wa sheria za Mungu, wewe ndio na baraka za fedha. Kwa mujibu wa sheria ya Mungu, wewe ndio na baraka za fedha. Ila kwa mujibu wa sheria ya asili ya kule ulikozaliwa, hautakiwi kushika pesa. Na wewe ni mwanamke, hautakiwi kushika pesa. Kwa hiyo hata ukishika pesa, wanakutengenezea mazingira ya utumwa. Wanakutengenezea mazingira ya utumwa. Wako wapi hao wanawake? Hata wakishika pesa wanatengenezewa mazingira ya utumwa, mazingira ya kudhulumiwa, mazingira ya kudhulumiwa, mazingira ya kupoteza. Where are those? Where are they? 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 You anti-progress, you anti-progress spirit, you anti-progress, you anti-progress, you anti-progress, you anti-progress, you anti-progress, whatever you are, whatever you are, whatever you are, in the mighty name of Jesus, out. Nyosha mkono wako juu unaotumia kuandika. Kwa mujibu wa Mungu, unatakiwa uwe na baraka nyingi sana za fedha. Ila kwa mkeka, kwa mujibu wa nyumba unayotoka, hautakiwi kushika fedha. Hautakiwi kushika fedha. Kwa hiyo walichokiachilia kwako ni aibu katika fedha. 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 I command it right now. I command it right now. I command it right now. I command, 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 I command. Aibu kwenye fedha, aibu kwenye fedha, aibu kwenye fedha. Out. Hii italeta watu wengi sana mbele. Kuna mtu nafasi yako ya kuzaliwa, waliattack siku yako ya kuzaliwa. Walipo attack siku yako ya kuzaliwa, walipo attack siku yako ya kuzaliwa, walipo attack siku yako ya kuzaliwa, walichukua baraka yako katika eneo la fedha. Wakakuondolea haki ya kushika fedha, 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 wakakuondolea haki ya kushika fedha. Kila aliondolewa haki ya kushika fedha, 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 kila aliondolewa haki ya kushika fedha. Awe ni mwanamke mwanaume, ameondolewa haki ya Kushika fedha, ameondolewa haki ya kushika fedha. I clean your hand. Na utakasa huo mkono wako uachiliwe. Kila aliondolewa haki ya kushika pesa, kila aliondolewa haki ya kushika pesa, kila aliondolewa haki ya kushika pesa. I set you free, I set you free, I set you free. Where is your money? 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 Kuna watu wana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi, lakini pesa they cannot accumulate. Wana uwezo wa kutengeneza pesa, lakini haziwezi zikakusanyika. Tunaposema wealth is the accumulation of money. Tunaposema wealth ni accumulation of money. Kuna watu wana uwezo wa kutengeneza pesa, ila hawana uwezo wa kukusanya pesa kwenye mikono yao, kwenye vidole vyao. Right hapo sataya, waliondolewa uwezo. Una uwezo wa kuzitengeneza, lakini hazikai kwenye mikono yako. Una uwezo wa kuzitengeneza pesa, lakini hazikai kwenye mikono yako. Una uwezo wa kuzitengeneza, lakini hazikai. Wako saba, wako saba, wako saba. Mnatuangalia kwa njia ya TV, touch your screen, touch your screen. Mnatuangalia online, touch your screen. I set you free, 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 I set you free. Not angalia online, I press your hands. Not angalia online, I press your hands. As we end up the today's service, tunapomaliza ibada ya leo, ninauliza, where is your money? Ziko wapi pesa zako? Ziko wapi pesa zako? Ile nguvu yako ya kutengeneza pesa inayodhibitiwa na nguvu yako ya uharibifu katika pesa. I set you free. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako chini. Mungu ananiambia kuna watu 12 hapa wana bidii sana, lakini hakuna pesa inayokaa kwenye mikono yao. Hakuna pesa inayokaa kwenye mikono yao. Hii hali inayokutesa ndio hali iliyomtesa wazazi wako, ndio hali iliyotesa wazazi wako. Una uwezo wa kutengeneza pesa, una uwezo wa kutengeneza pesa, lakini pesa haikai, lakini pesa haikai. Una uwezo wa kutengeneza pesa, lakini pesa haikai, lakini pesa haikai. Una uwezo wa kutengeneza pesa, lakini pesa haikai. Nitaenda kutamka in the mighty name of Jesus mara tatu. Na hawa watu, utahisi kuna kama kisu kinapita kwenye mkono wako. Huo mkono wako unaotumia kuandika ndio mkono wako wenye nguvu, ndio mkono wako wenye nguvu. Kwa mara ya kwanza, in the mighty name of Jesus, wenye uwezo wa kutengeneza pesa lakini pesa hazikai. Wenye uwezo wa kutengeneza fedha lakini fedha hazikai. Be free, be free, be free, be free, be free. Mara ya pili, kila kutengeneza hizo pesa, waraji wanaongezeka, waraji wanaongezeka. Kila fake person, kila mtu anayeletwa na mfumo wa ulimwengu wa roho kuja kuvuruga pesa zako, kila anayeletwa na mfumo wa kiroho kuja kuharibu pesa zako, kila anayeletwa na mfumo wa kiroho kuja kuharibu pesa zako, kila anayeletwa na mfumo wa kiroho kuja kuharibu pesa zako, ninakutoa kwenye huo mfumo sasa, ninakutoa kwenye huo mfumo sasa, ninakutoa kwenye huo mfumo sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yawe ni mahusiano yako na watu, yawe ni mahusiano yako na mtu yoyote, yawe ni mahusiano yako yoyote, yanakuja kwa ajili ya kuharibu hela zako, yanakuja kwa ajili ya kuharibu fedha zako. I stand on my position. Nasimama katika nafasi yangu. Yoyote ambaye mfumo wa giza unatumika kuharibu pesa zake, wanakuletea watu ambao wanakuja kuharibu hela zako, na watoa, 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 in the mighty name of Jesus. Hasara ambazo umepitia zinatosha.
Hasara ambazo unapitia kupitia watu zimetosha. Wawe ni marafiki zako, wawe ni ndugu zako, hata kama ni watoto wako wa kuzaa, lakini wamekuletea hasara, wamekuletea hasara. Hasara zinatosha sasa, hasara zinatosha sasa, hasara zinatosha sasa. In the mighty name of Jesus. Hao waharibifu wa hela zako watoke, watoke. Mara ya tatu namaliza. Kuna watu kila wakishika pesa kuna matukio yanatokea. Hao watu wameondolewa umiliki wa fedha. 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 I set them free. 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 Wale ambao pesa ikija, fedha ikija, kuna matukio yanatokea. I set you free in the mighty name of Jesus. Nataka upokee neno langu la mwisho kwa imani. Sema kwa damu ya Yesu. Sema ni wapi eneo langu la kupeleka wavu? La kupeleka wavu. Sema wavu wangu ninaopeleka kuanzia leo, ukanipe samaki, ukanipe samaki, ukanipe samaki. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you. Ninakubariki na maeneo yako ya kazi. Ninakubariki, nakubariki kwenye biashara. Mlioajiliwa na wabariki, mliojiajiri na wabariki, mnaotafuta kazi ninawabariki. Kakutane na mlango wako wa kazi, kakutane na mlango wako wa kazi. Pokea neema hii, pokea baraka hii ya fedha. Kakutane na mlango wako wa kazi, kakutane na mlango wako wa kazi, kakutane na mlango wako wa kazi. In the mighty name of Jesus. Uchumi ili uite uchumi, lazima pawepo na scarcity, lazima pawepo na upungufu. Popote palipo na upungufu wa fedha kwenye maisha yako, popote palipo na upungufu wa fedha kwenye maisha yako, I bless you, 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 I bless you with money, I bless you with the money. Nakubariki na mfumo wako wa kupata fedha. Ninabariki mfumo wako wa kupata fedha. Ninakubariki mfumo wako wa kupata fedha. I bless your money system. I bless your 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 system. Naposema nabariki mfumo wako wa kupata fedha, maana yake I release the word. Ninaachilia neno la baraka kwenye maisha yako. Neno hili litangulie mbele yako. Neno hili litangulie mbele yako. Litangulie mbele yako. Neno hili litangulie mbele yako. Neno hili litangulie mbele yako. Litangulie mbele yako. Litangulie mbele yako. I bless you. I bless you. Anything called money, chochote kinachoitwa pesa, I connect you with that blessing of money. Ninakuunganisha na baraka ya pesa. Ninakubariki na rabasata rabasaka rababa rabobobobo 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 rababababa shata. Popote waliko kudharau kwa sababu hauna, popote walipo kudharau wanakuona hufai au stahili. Take this word, chukua neno hili ya kwamba baraka za Mungu tajirisha, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni. I bless your hands. Nabariki mikono yako, nabariki mikono yako, nabariki mikono yako, nabariki mikono yako, nabariki mikono yako in the mighty name of Jesus. Tamka jina lako mara tatu. Just mention your name. Tamka jina lako. John Christopher Sembatwa. John Christopher Sembatwa. John Christopher Sembatwa. Kama una kampuni, tamka majina ya kampuni yako. I have a security group. I have a group limited. JTL, JTL. Lord, I praise them, my Lord. Nabariki kila kitega uchumi ulichonipa. Ninabariki kila kitega uchumi ulichonipa. Ninabariki kila kitega uchumi ulichonipa. Bariki vitega uchumi vya watoto wako. I bless the I bless your name, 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 I bless your name. I just speak the word. Natamka tu neno, lakini hili neno linaenda kukupa pesa wiki hii. Hili neno linaenda kutengenezea mazingira ya wewe kupata pesa. Nabariki mazingira yako ya kazi, nabariki mazingira yako ya biashara. Pesa yako yoyote haitapotea wiki hii. Mfumo wote wa baraka ya fedha utakufuata wiki hii. I bless you. My Bible inaniambia kuna siku Yesu alipita kwenye njia ambayo kila waliokuwa wanapita walikuwa wanazuiliwa, sababu palikuwa pana nguvu ya giza. Na mimi natengeneza njia kwa ajili yako. Nasimama katika nafasi yangu ya ukuhani, natangulia mbele ya kila mmoja hapa. Natangulia mbele ya kila mmoja hapa. Natangulia mbele yako in the mighty name of Jesus. With the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Kwa sauti yenye mamlaka, kwa sauti yenye mamlaka. Natangulia kwenye hiyo njia ulioshindwa kupita mwanzoni, ulioshindwa kupita mwanzoni. Ninaifungua njia kwa ajili yako. Ninaifungua njia kwa ajili yako. Ninaifungua njia kwa ajili yako. Naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia. Njia ya pesa za kigeni, njia ya pesa za kigeni, njia ya pesa za kigeni. Foreign currency, foreign currency. Hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni. Pound, euro, dola, hela za kigeni, hela za kigeni, malipo ya hela za kigeni, kutumia hela za kigeni. I open your way, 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 I open your way. Natangulia mbele yako. Natangulia mbele yako kwa utisho ambao Mungu amenipa. Natangulia mbele yako. Natangulia mbele yako kwa utisho ambao Mungu amenipa. Natangulia mbele yako kwa utisho ambao Mungu amenipa. Natangulia mbele yako kwa sababu I need your testimony. God need your testimony. Mungu anahitaji ushuhuda wako wa fedha. Mungu anahitaji ushuhuda wako wa fedha. Naifungua hiyo njia. Nguvu za giza, they won't disappoint you. They won't disappoint you. Hazitakuzuia. Hazitakuzuia. In the mighty name of Jesus. I bless you. May God increase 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 you. Mungu akuongeze. Mungu akuongeze. In the mighty name of Jesus.